GAMOND. Unajua GAMOND tuna appreciate kwamba ameipeleka timu robo final nini, inamaanisha 16 bora. Lakini nyakati hizi nazo ni swala la muda tu, Stars ilikuwa kuingia mule, haijalishi kocha nani, kwa sababu mimi naamini Watanzania wengi ukiwauliza kwamba matumaini ya kuweza kuingia kwenye 16 bora wakati michuano inaanza, wengi wao watakwambia ilikuwa mgumu kulingana na ile kundi ambalo lilikuwepo. Una top teams mbili, continent mbili, inamaanisha countries mbili ambazo zina lead kwenye continent, Nigeria pamoja na Tunisia, ambao unawapa nafasi kubwa kuweza kupata alama katika mchezo dhidi ya Stars. Kwa hiyo ukiangalia kwa engo hiyo utagundua Watanzania wengi walikuwa wanaona kwamba wanaendelea kwenda kupata muda wa kujifunza na kugain experience kwa ajili ya michuano kama hii. Lakini kwa bahati nzuri imefanikiwa kufuzu, ingawa sio convincing, lakini kwa sababu ya nafasi yake ni kitu ambacho tunatakiwa tu celebrate, kwa sababu East Africa sisi ndo tumefanikiwa peke yetu na ni jambo la kujivunia, si ndio? Lakini tunaingia kuwa face Morocco. Morocco ni powerhouse. Unazungumzia timu ambayo imefika nusu finali ya kombe la dunia 2022. Wana wachezaji wazuri. Unaenda kukutana na mchezaji kama El Kaabi ambaye yeye bana anaweza kuconvert goli kwenye nafasi yoyote. Acrobatics zile, unajua mipira ya kupiga matikta kama nini, yeye ndo mambo yake. Amefanya vizuri sana na ndo mchezaji ambaye hata kwenye bara la Afrika ameacha historia kubwa. Kwa mfano kwenye michuano ya CHAN amewahi kufunga goli 9 ambao mpaka leo hakuna mtu aloweza kuibreak hiyo record. Unaenda kukutana na wachezaji wengi kwenye eneo la kiungo akina Ounahi, unaenda kukutana na mabeki ambao wanacheza vilabu vikubwa barani Ulaya. Ni timu ambayo iko very strong. Kwa hiyo tunaenda kukabiliana na timu katika namna ambayo ni kama unaenda sijui nikupe mfano gani, lakini Stars ina mapungufu ambayo kwenda kuya sort mapema na kuwa face Morocco kwa defeat ni jambo ambalo ni gumu. Ingawa kwenye mpira kuna statement win, unaweza ukashangaa umeingia kwenye game umeweza kuwa shine, kuwa outshine na ukawafunga. Lakini mimi ambacho ninakiona kwenye timu ya taifa ya Tanzania, ubutu wa eneo la ushambuliaji. Hilo jambo la kwanza. Taifa Stars inafanya at least vizuri kwenye kudefend. Inaweza kuhimili. Unajua kipindi cha nyuma hata ile kuhimili ile mikiki mikiki ilikuwa shida, lakini sasa hivi at least inaweza kuhimili. Na ndio maana unaona hata Tunisia wameponea kwenye bao la penalty. Lakini ile offensively Stars bado haifanyi vizuri. Ni kwa sababu mbele kule hakuna maelewano mazuri, hakuna coordination nzuri ambayo inaweza kutoa picha ya Stars inakipendelea nini. Kwamba inapenda kushambulia pembeni, inapenda kushambulia katikati, inatumia long balls, inatumia through balls, huwezi ukapata jibu, si ndio? Lakini ni timu tu ambayo kwamba tunaenda kama hivyo imetokea, Feitoto amefanya attempt nje ya box chuma, si ndio? Kwa hiyo timu kama hiyo ambayo haina clear structure kwenye attacking play kui defeat Morocco inaweza ikawa jambo gumu. Lakini mimi naiombea kila la kheri Taifa Stars iweze kuwashangaza tena wa Afrika.
Inaweza kashangaza tena eh?
Inaweza kawashangaza wa Afrika. Watu wengi wanaidiscuss sasa hivi Taifa Stars, wengi sana. Hadi wa Nigeria wenyewe, wa Tunisia wenyewe hawajaamini kilichotokea.
Hichi ambacho Taifa Stars imekifanya inaweza ikasaidia kwa namna moja au nyingine kuona kwamba baadhi ya player wetu kuonekana na mataifa mengine na at least kuongeza wigo wa wachezaji wa Tanzania kwenda nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah, of course ina caught ile attention. Unajua tunavyozungumza tayari ligi ya Tanzania bara ni ligi bora ya 5 kwa ubora Afrika. Hiyo ni surprise. Bana, Tanzania mbele ya zile powerhouses kama South Africa, sijui nani, yani kurise tu, yani kutoka kwenye mataifa yale ambayo ni Egypt, Morocco, Algeria, Tunisia, South Africa, Sudan na nini, ghafla Tanzania kuwepo, hiyo sio jambo la mchezo mzee. Alafu muda huo unakuja unaingia kwenye 16. Umeelewa? Yani umeelewa? Umeingia kwenye 16 kwenye AFCON. Manake wale ambao kuna wale useme ma analyst ambao wanafanya tathmini ya mabadiliko ya nyakati. Unajua zile?
Ndio.
Kwamba sisi Tanzania hatuna watu wanaofanya tathmini ya mabadiliko ya nyakati. Na ndio maana tunaweza tukawa tunaamini kwenye malengo ya mwaka 2009 hadi leo hii. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Yani kwamba yeye mtu toka 2009 hadi leo anafananisha kitu kile kile. Kuna wale ambao wanafanya tathmini ya mabadiliko ya nyakati kwamba kwa nyakati hizi Tanzania sio taifa la kulichukulia poa, au Tanzania kwenda kuiface timu fulani. Yani mtu ni rahisi sana kui-criticize Simba au Yanga.
Kupitia mambo ya miaka hiyo. Wakati sasa hivi ni different era. Yani Al Ahly ikija kukabiliana na Simba na Yanga ni sio kama ilivyokuwa inakabiliana nao kipindi cha nyuma. Sasa hivi wanazichukulia kama team serious.
Kwa maana yake kwa mantikio hata pia kwa vilabu vikubwa kama National Ahly, Raja Casablanca, kwa national team kufanya vizuri kunaongeza confidence kwa wachezaji wazao ambao wanachezea vilabu vya Simba na Yanga.
Hiyo. Alafu swali lako nilikuwa sijalijibu kwa sababu nimeongea sana. Lakini wale wafanya tathmini ya mabadiliko ya nyakati wataanza kuwaambia maskauti, bwana Tanzania kule mfuatilieni kule. Lazima kuna watu. Kuna huku of course kuna mchanganyiko wa wazawa na wachezaji wa nje.
Ya Bacca.
Yes, unajua Ibrahim Bacca ni miongoni mwa wachezaji na unajua imekoti attention alipocheza mchezo dhidi ya Nigeria, ile mikiki mikiki yake na Victor Osimhen.
Jitu la mtumba.
Osimhen ni tuseme ni mchezaji ambaye anatazamwa sana na watu wote duniani. Sasa inapotokea kuna mtu amestand against him na kumzuia nini, automatically hata huyo mtu atakuwa visible, na ndio kilichotokea kwa Ibrahim Bacca. Kwa hiyo hata kama asipoenda timu kama Fulham wapi wapi, lakini ile tu recognition yake inaweza ikampa timu bora zaidi.
Bwana, tunaona Miguel Gamondi ni miongoni mwa makocha ambao wanaingia kwenye historia kubwa sana ya kufikisha timu katika hatua za 16 bora. Lakini baadhi ya vibandaumiza ukiwa wanatazama mchezo wanasema kwamba anawapendelea wachezaji. Wewe ni mtu wa mpira, ni mchambuzi wa mpira, umeusoma mpira. Hichi ambacho kinazungumzwa kwamba Gamondi anapendelea wachezaji wa Dar es Salaam Young African kuwatumia katika michuano ya AFCON. Unadhani ni wakati sahihi kwa Tanzania kuelekea katika mchezo wetu wa hatua 16 bora?
Ya, unajua mara nyingi sana mwalimu akifanikiwa kumcriticize inakuwa ngumu kwa sababu unataka yani manake tena especially kwenye nchi kama Tanzania. Unajua kuna nchi zingine unaweza uka criticize mwalimu akawa ana perform, lakini unasema huyu si muda anaanza kuangusha alama au si muda anaanza timu kuiua na vitu kama hivyo, lakini sio kwa Tanzania mpaka apoteze au apate changamoto ndo criticize. Lakini kwenye baadhi ya maamuzi yake kimbinu mimi bado sijaona kama ameimplement vitu vikubwa. Unajua ndio nilikuwa natoa mfano wa tathmini za nyakati. Nyakati za sasa hivi ligi yenyewe ni wachezaji inazalisha wachezaji wazuri kwa sababu ya ile competition ya ndani. Kwa hiyo ina maana Stars anapata at least wachezaji fulani.
Dula, kwa mantikio unaona kuna baadhi ya wachezaji hawatumii kwa wakati sahihi kwa hivi sasa.
Kwanza kuna ideas mbili hapa nataka kuziongelea kwenye swala hilo hilo moja.
Ndio.
Gamondi. Unajua Gamondi tuna appreciate kwamba ameipeleka timu robo final nini, inamaanisha 16 bora.
16 bora.
Lakini nyakati hizi nazo ni swala la muda tu, Stars ilikuwa kuingia mule, haijalishi kocha nani, kwa sababu ya growth au zile hatua ambazo, kwa sababu usitake kufifisha hatua zingine zote akapewa Gamondi peke yake. Vilabu vimechangia pakubwa kuproduce ushindani ndani ya ligi ambao umeenda kuaffect moja kwa moja performance ya wachezaji ambao wanasimama kwenye timu ya taifa. Ibrahim Bacca amefanya clearance ambazo zingeweza kufanya Stars easily kuconcede mabao ya kutosha, si ndio? Wachezaji wamemwaga jasho, akina Novatus Dismas, wakina yule Alphonse Mabula ambao tumewapeleka nje kuja kuisaidia taifa kwenye nyakati kama zile na vitu kama hivyo na nini. Kwa hiyo hiyo ni eneo la kwanza kwamba nyakati pia, yani sisi huwa hatuangalii nyakati, sisi tunaangalia tumefanikiwa, lakini nyakati zinaonyesha tunapiga hatua. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna wachezaji wameendelea kuproduce performance ya kawaida na inconsistency tu kwenye matendo yao. Kwa mfano mtu kama huyu Haji Mnoga.
Haji Mnoga.
Haji Mnoga, mimi katika wachezaji ambao nimepiga kelele nikazungumza nikasema Haji Mnoga ana perform katika kiwango cha kawaida. Yaani mimi ukiniuliza quality yake iko wapi nitakujibu nini? Yaani mtu ukimuuliza ambaye anamtetea Haji Mnoga,
Kwambia bwana jamaa anakaba anapandisha timu.
tunacheza na Tunisia. Nyuma kuna mabeki wanne. Job, Mwamnyeto, Bacca na huyu nani Shabalala I mean.
Ndio Shabalala.
Alafu Haji Mnoga amecheza juu kwa malengo kwamba timu ikiwa haina mpira asogee chini kuungana na safu ile ya mabeki wanne kutengeneza mabeki watano. Maana yake huyu tunaweza tukasema kama anacheza kama kimajukumu, anatumika kama wing back, ingawa sio wing back, ila kimajukumu anatumika kama wing back, kwamba wewe juu utakuwepo, chini utakuwepo. Sasa ili mtu acheze katika jukumu hilo anabidi awe na extra quality especially kwenye eneo la ushambuliaji offensively. Sasa kama wewe offensively una contribute nearly to zero, alafu kwenye kudefend pia sio mzuri hivyo. Sasa automatically kwa nini usimweke at least mchezaji ambaye ana work rate kubwa na ana uwezo wa kushambulia eneo hilo ili aweze kurudi chini kudefend inapohitajika na aweze kushambulia inapohitajika, mfano kama Kibu Dennis. Si angeweza kucooperate vizuri eneo hilo. Umeelewa? Kuna wachezaji wanaendelea kuperform katika kiwango cha kawaida, unawapanga. Kwa mfano eneo la upande wa kushoto pia ma fullbacks mimi naamini wana mchango mkubwa sana kwenye kuipandisha timu na kurudi kudefend na kuweza kuongeza kitu cha kuwauliza maswali wapinzani.
Upande wa Shabalala
Upande wa kushoto Shabalala ni mchezaji mmoja mzuri sana, namkubali mimi kwa sababu ameonyesha performance kubwa na nini na nini, na respect a lot, lakini niliamini Pascal Msindo ni wakati wake wa kuweza kuibeba taifa, kulibeba taifa, maana Taifa Stars, kwa sababu Msindo currently ndo fullback ambaye ana operate vizuri zaidi kuliko fullback yoyote, ila kwa bahati mbaya sana Azam FC watu hawaizingatii.
hawaifuatilii.
Yaani ukienda kucheza na Azam FC, mtu wa kwanza kumchunga anabidi awe Faisal, wa pili awe Msindo, kwa sababu Msindo zile runs zake wewe ni ngumu kuzipredict.
Faisal.
Kuna muda unamkuta kushoto, kuna muda unamkuta ameinvert katikati, kuna muda unamkuta ame underlap anaombea mipira kwenye half space, na maeneo yote hayo akipokea mpira ni hatari kuliko fullback yoyote. Shabalala game yake ni nzuri, lakini iko very limited. Very limited. Yani offensively sio mzuri sana miaka yote. Yani of course ni mzuri lakini sio sana. Lakini unapokuwa na fullback ambaye amegeneratiwa kwenye makuzi ya soka la vijana, anapandisha mashambulizi vizuri tu. Sisemi kwamba angecheza dhidi ya Tunisia angepandisha mashambulizi, kwa sababu kuna watu vichwa ngumu ujue. Lakini namaanisha ukimwona mchezaji ana skill set nzuri, huwezi jua muda gani anaweza akamsurprise opponent, kwa sababu sio kwamba Tunisia kuna muda walikuwa hawaheshimu Stars.
Wasikukoti vibaya.
Kuna muda wanaweza wakakuachia mpira hata dakika 2, na muda huo unaweza ukaproduce magic moment kama alivyofanya Faisal, si ndio inavyokuwa?
Yes.
Sasa kwa hiyo hivyo. Lakini sasa mtu Shabalala, hatuangalii ile nyakati, hatuna wataalamu wa kufanya tathmini ya nyakati. Ndio hicho kitu ambacho mimi napiga kelele.
Sawa.